Serikali imetoa shilingi milioni 470 zaidi kusaidia katika usambazaji wa sodo kwa wasichana katika shule zote nchini.
Na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza hayo huku pia akisema kwamba ripoti ya uchunguzi wa maiti ya watoto wawili ambao walifariki shuleni tangu shule kufunguliwa itawekwa wazi.
Na Makori Ongecha anatupasha zaidi.
Kando na mgao wa shilingi bilioni 19.6 za kufadhili masomo ya bila malipo katika shule za umma za msingi na sekondari, Wizara ya Elimu imetoa tena shilingi milioni 470 zaidi ili kusaidia kununua na kusambaza sodo za kuwafaa wanafunzi wa kike katika shule zote nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye amezungumza katika shule ya msingi ya Kahunura huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, anasema wizara yake itaanza kusambaza sodo kwa watoto wasichana wiki ijayo.
Each girl will get a collection of 9 months at once. This will be distributed to them, and that distribution is also hitting the road next week. So there should be no anxiety that our girl child will have no sanitary pads.
Ikiwa ni wiki ya pili tangu shule zote kufunguliwa na masomo kurejelewa nchini, Waziri Magoha anasema serikali inaendelea kutathmini hali shuleni, akirejelea kisa ambapo watoto wawili walifariki shuleni katika kipindi hicho.
Let us first of all find out how and why they died. Because the one that I have heard is that she went to a school and then was beaten by a blunt object. But you see, that is hearsay. As a minister, I need a report. So I'm not competent enough to answer you. Maybe in future I will make a pronouncement.
Kadhalika, Magoha ameangazia visa vya utovu wa nidhamu shuleni, ikizingatiwa kuwa wanafunzi wawili walikamatwa katika visa tofauti vya kuwavamia walimu wao.
I'm laying it squarely on your lap and on mine as a parent. I think we have continued to treat our children as eggs. We must, and I have said this many times before, we must also give what is called vitamin No. You prepare your child to be ready to be available to succeed in the future when you are not there. Are we together here? But if you give your child everything that he requires, you can't tell him no, daddy. You can't tell him. When he goes to school and somebody tries to tell him no, what do you think he's going to do?
Suala la nyongeza ya karo katika baadhi ya shule likijitokeza, huku viongozi waliokuwepo wakimtaka Magoha kuchunguza taarifa kwamba baadhi ya walimu wakuu wanawafukuza watoto kwa sababu ya karo licha ya amri iliyotolewa. Katika ziara yake, Magoha pia alikagua mipango ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona shuleni. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.